Ili tusaidie. Natamani usikilize, labda kuna kitu kitafumbika kwenye maisha yako siku hii. Tuanze mstari wa kwanza. Mathayo 24. Tuanze mstari wa kwanza.
Mathayo 24 mstari wa kwanza.
Ehe.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Imeandikwa maneno haya: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Ndiyo.
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote?
Ehe.
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Lakini alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakasema, tuambie, maana ya hayo yatakuwa lini?
Ndiyo.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msishtushwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Mstari wa 7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndio mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana.
Ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitia na kuchukia.
Watakapojikwaa na kuchukiana na kuchukiana.
Endelea.
Endelea.
Huo mstari wa 10 ni unabii.
Amen.
Naomba ufahamu tunaposoma haya maanisho ni nini. Tunayatazama mambo ambayo yaliwahi kutamkwa kabla hayajatokea ili sisi tuyasubiri yatokee. Sijui unaelewa. Nilisema unabii ni matamko ya Bwana anayoyaachilia yanayotangulia wakati wa kibinadamu. Kabla ya wakati yanakuwa tumeshaambiwa. Hapa Yesu Kristo amezungumza. Naomba nifupishe kidogo hii mada. Hapa Yesu Kristo walipomfuata akawaambia halitasalia jiwe juu ya jiwe kwenye jengo hili. Huu ulikuwa ni unabii, na watu wengi hapa huwa hawafahamu. Huu ulikuwa ni unabii kwa ajili ya Yerusalemu na lile jengo alilokuwa limejengwa. Bwana asifiwe sana. Akawaambia hili hekalu hili mnaloliona mnanionyesha haya majengo, kuna wakati hili jengo halitasalia jiwe juu ya jiwe, maana yake litabomolewa. Watu wengine wanatafsiri wakijua kwamba ni kipindi haya, huu nabii ulishatimia. Pige Yesu makofi ya kutosha. Matamko haya ya unabii huu aliyosema Yesu yalishatimia, lakini yametimia, yanalenga nini? Nataka uelewe yanalenga nini? Yanalenga kutuandaa, kwa sababu kuna kitu kiko mbele. Tunatafuta nyakati, tunatafuta saa ya ukamilifu wa jambo fulani alilolitamka, lakini dalili za ile saa inaanza kutuonyesha kwamba kuna tukio hili litatokea. Bwana asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna tukio hili litatukia. Unapoliona kama unafuatilia unabii niliyotamka, unauelewa kwamba kuna utimilifu wa saa. Unapoona hili unaweka tiki, unasema la kwanza limetukia. Kwa hiyo tuko karibu na utimilifu wa jambo alilotamka Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawa akiwapa dalili za saa ambayo walitaka kuifahamu. Jambo lingine akasema, mstari wa 10, asema ndipo wengi watakapojikwaa na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Mstari wa 12, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa.
Kupinga unabii wa Bwana. Usipate tabu, nataka nikufundishe. Unapoona manabii wa uongo wanachipuka na kudanganya wengi, ni neno la kinabii lazima litimie. Haleluya. Ni neno la kinabii ni lazima litimie. Huna uwezo wa kulipinga na kulizuia hilo neno la kinabii, ila una uwezo wa kumfurahia Bwana kwa sababu kuna mambo yanatimilika yanayoonyesha majira ulioko. Lakini lingine, unapoyaona hayo, wewe unatakiwa sasa kuongeza jitihada, maana unajua nimekaribia sana. Unabii unaotoka kwenye kinywa cha Mungu ni lazima utimie. Bwana Yesu asifiwe. Usiniambie habari ya Ninawi ukasema mbona Ninawi aliambiwa Ninawi utaangamiza. Mungu huwa anatuma maonyo ya kinabii na kuna maneno ya kinabii. Onyo la kinabii linaweza likageuza, linaweza likageuka. Soma vizuri maandiko. Mungu anapotuma onyo la kinabii, anamtuma Isaya kwa Hezekia. Anamtuma, anamwambia kamwambia utakufa Hezekia wala utapona. Nyuma hapa anasema tengeneza mambo ya nyumba yako kwa maana utakufa. Ni onyo la kinabii linalotamka wakati ujao kwa ajili ya Hezekia. Hezekia anapogeuka ukutani akatamka kutubu. Kusudi la ule unabii ni kumtengeneza mtu yule. Haleluya. Kwa hiyo tamko la Ninawi lilikuwa ni onyo la kinabii. Usitishwe na manabii wanaokuambia utakufa. Angalia anapotamka anamaanisha nini. Kuna maonyo ya kinabii yanayokutaka ufanye jambo ili ule unabii usitimie. Makofi kwa Yesu tena ya kutosha. Lakini kuna matamko ya kinabii ambayo ni lazima yatimie kwa sababu ni wakati na majira ulioishaamuriwa, hauwezekaniki kufutwa, maana tayari kwenye dira ya Bwana, kwenye mifumo, kwenye mipango yaliyo juu ameshaweka hili lazima litokee. Mfano kuzaliwa kwa Yesu, haingewezekanika kufutwa unabii kwa sababu tayari ilishapangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwenye neno la kinabii anasema ndipo wengi watakapojikwaa na manabii wa wengi na manabii wa uongo wengi wataongezeka. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa watu wengi utaendelea kuwa chini. Naomba nikufafanulie kidogo. Wakati huu ndio matamko haya yaliyotamkwa. Hizi ndio saa zile ambazo Bwana alizitamka kwamba kwa sababu ya maasi kuongezeka, upendo wa watu wengi utapoa, na ndipo watu wengi watasalitia. Na hujaelewa maana yake, adui ametamkiwa majira fulani ataongeza nguvu za kulitesa kanisa, kwamba alikuwa anakuja kwa kiwango kidogo, huo wakati atakuja kwa kiwango cha juu mno. Na kwa sababu anakuja kwa kiwango cha juu mno, hata wale wampendao Bwana, kwa ajili ya nguvu za adui zinapoinuka juu, kwa wale wampendao Bwana pia watamezwa, kwa sababu uasi umekuwa juu. Hebu sema Bwana Yesu, mabaya yanapoongezeka katika dunia, nitie nguvu zaidi ya kuyashinda. Nilivyo leo nisiwe kesho hivi, maana kila wakati hubadilika, nami nipe kubadilika kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na hapa ndipo imetokea shida. Wakati maasi yanapoongezeka, wakati uzinzi unapoongezeka, wakati uovu unapoongezeka, wakati fitina za shetani zinapoongezeka, kanisa badala ya kuongeza nguvu, kanisa linazidi kuja chini. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sitaki kuwa chini, nataka niwe juu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema. Ni kwamba wakati tunaposikia maasi yanaongezeka, ni neno la kinabii, hatutalikataza lisitimie, lakini tutendeje? Tutendeje upendo wangu usipoe? Ni kuongeza kumtaka Bwana na nguvu zake.
Tusome sana, lakini nataka hebu tusome mstari wa 15, mchungaji.
Amen. Tasoma Mathayo 24 mstari wa 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli likisimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Somaye na afahamu.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa
Kutakuwako kikubwa
ambayo haijawahi tokea
ambayo haijawahi kutokea
namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa. Na kama siku hizo zisingalifupishwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Amen.
4.
24 nasema maneno haya: kwa maana watatokea makristo wa uongo
Bado anawapeleka kuwafundisha wakati kwamba huu wakati unapokaribia sana watatokea makristo wa uongo
na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa kubwa na maajabu,
na manabii wa uongo, na watatoa ishara na maajabu,
wapate kuwapoteza kama yamkini hata wateule.
wapate kuwapoteza yumkini hata wateule. Natosha, mpige Yesu makofi. Leo hii manabii wa uongo ni wengi na wamepewa nguvu na Mungu wao kuonyesha ishara na miujiza na maajabu, na leo kanisa limejaa huko. Wangapi wanakubaliana na mimi? Anasema yumkini hata watakatifu watadanganywa. Leo hii wako watu kwenye makanisa ya uongo, watakatifu wa Mungu wamejaa huko. Hata ukiwafuata ukawaambia ni ngumu mno kukuelewa. Kwa nini? Kwa sababu ni unabii umetokea, utatimia tu. Hebu sema kwa jina la Yesu, mimi, sema mimi, unabii wangu ni kumuona Bwana. Pigie Yesu makofi ya kutosha. Haleluya, haleluya. Makofi kwa Yesu aliye hai. Hayatosha makofi. Sisi hata kama yalitamkwa kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Sema sio mimi. Mimi upendo wangu hautapoa. Pokea hii neema kama unasema kwa sauti. Sema kwa jina la Yesu, upendo wangu na Kristo hautapoa kamwe. Huo ni unabii wa wengine. Pokea hii neema kwa jina la Yesu. Haleluya, pokea neema hii. Wewe ni mtu muhimu. Bwana amekupaka mafuta kwa saa hii. Yesu alijua saa hii yuko mtu mahali. Haleluya. Nisikilize nikwambie,